وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Iringa Sheikh Abubakar, mashekhe mbalimbali, viongozi mbalimbali wa markazi hii ya kielimu, markaz au Maahad Dar al-Ulum. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika leo nina furaha isiyokuwa na kifani. Walima la, na kwa nini nisiwe na furaha wakati leo nami nimejumuika na wanafunzi wenzangu, wanafunzi wa markazi hii ya Darul Ulum. Ndugu zangu, kabla ya kusema chochote, kwanza nimpongeze Sheikh Abubakar, Sheikh wa mkoa wa Iringa, pamoja na mashekhe wenzake na walimu wenzake kwa kuandaa vitu kama hivi, marakiz kama hizi, maahid kama hizi. Hakika hili ndilo jambo ambalo Uislamu umetuagiza Waislamu kuyasimamia na kuyafanya. Nafurahi kusikia pana marahil mbali mbali humu ndani. Kuna marhala ya tamhid, kuna marhala ya mutawassit na kuna marhala ya thanawi. Mimi leo nataka nikupeni zawadi moja, na automatical anwani ya darsa yetu, kichwa cha habari kinatuambia ijue jambo pekee ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameagizwa ndani ya Qur'ani tukufu amuombe Mola wake. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu. Ambiwa aombe kujikinga na mashaitani, sawa eh? Katika suratul Isra, wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka, ama sio eh? Kwamba ya Rabbi niteremshe katika makazi yaliyobarikiwa. Na kuna waqur rabbi adkhilni mudkhala sidqin, alafu wakhrijni mukhraja sidqin, sio? Kwa hiyo waqur rabbi, waqur rabbi ziko nyingi sana, ila moja tu kwa utafiti wangu mdogo, ambapo yawezekana pia nimekosea, na kama nimekosea niko tayari kulirekebisha hilo Pindi nitakapozinduliwa. Aya nambari 114 anaambiwa hivi, nikikosea niambie. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Sawa eh? Wa qul rabbi zidni, na sema ewe Mola wangu nizidishie mapesa, eh? Mabunda, sio? Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, na wala usifanye haraka, usifanyie haraka Qur'ani hii kabla ya kumalizika wahyi wake kwako wewe, yani kabla ya kukufikia ipasavyo ufunuo wake, usifanye haraka. Mtume kwa kuipenda Qur'ani alikuwa na pupa na Qur'ani. Katika Suratul Insani Allah anamwambia nini? La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayana. Aya zote zinamwambia usiwe na papara, usiwe na pupa, tulia, itakufikia kidogo kidogo kama tulivyopangilia sisi. Kwa hiyo alikuwa na pupa, pupa ya kheri, eh? Alikuwa na papara. Yani ingelikuwa yupo sasa hivi Tanzania angeambiwa la tatapapar, usiwe na papara. Lakini kwa kuwa ni zama za Kiarabu akaambiwa nini? Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu au la tuharrik bihi lisanak. Ama sio vijana? Kwa hivyo anaambiwa wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kabla ya wahyi kumalizika vizuri katika kukufikia, usifanyie haraka, tulia mpaka itimie yote kwako. Kisha sasa anapewa agizo, waqur rabbi zidni ilma, nasema Mola wangu mlezi nizidishie mimi Muhammad nini? Mali, eh? Watoto, cheo, umaarufu, hishma. Waqur rabbi zidni ilma, nasema ewe Mola wangu mlezi nizidishie ilmu. Qur'ani ina sura 114 na aya hii ni aya nambari 114. Wakati miaka 90 nasoma Chang'ombe pale Markaz al-Islami al-Masri, na Sheikh wa mkoa, hao ndio walikuwa wametuzidi mbele, sisi tulikuwa wa nyuma nyuma. Tulikuwa tuna mwalimu wetu mmoja anaitwa Sheikh Harun, alikuwa mweupe sana kama mzungu, na alikuwa mtu wa Qur'ani sana, anaathirika na Qur'ani, akisoma akisomewa machozi yanamtoka muda wote, na hata msahafu anaushika hivi kuonyesha kwamba macho yalikuwa yamekwisha kufa nguvu kutokana na utu uzima wake. Alitupa siri ya aya nambari 114, akatwambia, wamesema baadhi ya wanawachuoni, Qur'ani ina sura 114 na agizo aliloagizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika suratu Taha ya kuomba kuzidishiwa ilmu ni aya nambari 114. Hadha In dalla ala shay'in innama yadullu ala anna talaba az-ziyadati huna kana wa qul rabbi zidni ilman, ay fil Qur'ani al-Karim. Anasema hii ikijulisha kitu inajulisha alichoagizwa kuomba kuzidishiwa ni ilmu kuhusiana na Qur'ani tukufu. Ni jitihada ya shekhe na mwanawachuoni katika wanawachuoni wetu watukufu kabisa. Ndugu zangu, fama huwa alilmu? Ilmu ni nini? Wanawachuoni wanasema alilmu huwa idraku shay'i, ilmu ni kudiriki jambo. Ikiwa wewe ni mtundu wa kuchezea simu za smartphone, unaweza kusema nina ilmu na smartphone, nina ujuzi, nina uwezo wa kudiriki kulijulia simu ya smartphone. Waljahlu huwa adamul idraki, na ujinga ni kutolidiriki jambo au kutolitambua jambo au kutolijua jambo. Akasema mwanawachuoni mmoja, alilmu ilmani, ilmu zipo aina mbili, ilmu daruri wa ilmu nadhari. Kuna ilmu ya lazima, ya dharura, ya lazima. Ilmu ya lazima ni ipi? Wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu wa kitabahu, ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi katika kumtambua Allah kuna khiari, kuna khiari ya kumtambua Allah. Ni wajibu wa kila Muislam amtambue Mola wake, kwa sababu man jahila shay'an adahu, mtu atakayekosa kukijua jambo rahisi kukifanyia uadui. Waswahili wanasema asiye kujua hakuthamini. Usipomjua Mola wako si rahisi kumthamini. Kwa hiyo ilmu zipo aina mbili. Kuna ilmu ya lazima juu ya kila Muislamu, kumtambua Mola wako, kumtambua mtume wako, sira yake, kuzaliwa kwake, kukua kwake, shida alizopata, na kutambua dini yako, kutambua pia kitabu chako. Miongoni mwa ilmu za lazima kama vile Muislamu kujua nguzo za Uislamu, nguzo za iman, nguzo za ihsan. Sio wewe Muislamu ukiulizwa kam arkanul Islam, ngapi nguzo za Uislamu, unasema Allahu a'lam, Allah ndio anayejua. Hapo wewe haukubaliki, lazima ujue. Katibu wangu yuko wapi? Bwana Masawe Mchaga. Mkisikia Masawe si mnajua Mchaga we? Ana ndugu yake siku moja aliulizwa nguzo za Uislamu zipo ngapi? Akasema aise, inategemea na ukubwa wa msikiti. Sasa nakuulizeni ninyi wanafunzi wa Darul Ulum, ngapi nguzo za Uislamu? Tano, khamsa, Hii ni ilmu ya lazima. Ilmu ya aina ya pili, ilmu nadhari. Hii ilmu inawahusu wanawachuoni. Unaletewa masala, lazima urudi ili uweze kuifutu, kwenda kubukua kidogo, kufanya murajaa kidogo, kuangalia vitabu vinasemaje. Si lazima kila Muislamu afikie daraja ya kuweza kufanya bahthi, research, upekuzi yeye mwenyewe katika vitabu vya wanawachuoni. Ile ni fani nyingine na ni daraja nyingine. Ama Sisi sote ilmu ya kwanza ni lazima kwetu kutambua yale mambo muhimu katika dini yetu, kama vile kuweza kujua kuswali, kujua kufunga na mambo kadhaa wa kadhaa. Ama ilmu ya pili ni ile ilmu ambayo unaitafuta ni ya ziada tu, ile ya muhimu umekwisha ifahamu, itakayokufanya kuendesha ibada zako na mambo mbalimbali katika dini yako, ili uje kufikia kuitwa imam kama Imamu Shafi'i au uje uitwe allama. Haya ni mambo mengine, si lazima huko, lakini hii ya kwanza ni lazima juu ya kila Muislamu. Ndugu zangu, kuonyesha kwamba ilmu ina umuhimu mkubwa sana, kabla ya kukusomea aya chache zenye kuonyesha umuhimu wa ilmu, turudi katika kitabu cha Ibnu Abdil Barri, kitabu kinachoitwa Fadailul Ilmi. Wakati anachambua ilmu, namna ya kuiendea, taratibu zake na desturi zake, polisi zake, protokali zake, alisema hivi: alilmu manaqil wa rutab wa darajat la yajuzu lilinsani an yataaddaha. Ilmu ni hatua baada ya hatua, ni ngazi baada ya ngazi, ni step by step. Haijuzu kwa mtu kuruka ngazi moja kuelekea katika ngazi nyingine katika ilmu. Kisha katika maneno marefu akasema, fa awwalul ilmi, mwanzoni mwa ilmu, cha kwanza katika ilmu, hifdhu kitabillahi, kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana Qur'ani tukufu. Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 37 alikuwa anapenda kusema hivi: kana salaf, walikuwa wema waliopita, la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran, walikuwa wema waliopita hawako tayari kumsomesha mtu fiqhi au hadithi au somo lolote lile mpaka kwanza ahifadhi Qur'ani tukufu. Na Allah katika Suratul Ankabut anathibitisha miongoni mwa wasifu wa wasomi ni kuhifadhi Qur'ani. Anasemaje Allah? Allah anasema bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali hizi ni aya zilizo waziwazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Mafhumu almukhalafa katika qawaid, qaida katika qawaid za watu wa usul wanasema hivi: wa bididdiha tatabayanu al-ashya'u, kinyume cha jambo wakati mwingine kinakupa tafsiri zaidi. Sawa eh? Allah anaposema ni aya zilizo waziwazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu, maana yake asiyehifadhi chochote katika Qur'ani hayumo katika orodha ya wale waliopewa, hayumo katika orodha ya wale waliopewa ilmu. Wanawachuoni wakati wanaikhtilafiana, je, kuhifadhi Qur'ani ni lazima, ni fardhu ainin au si lazima? Jopo kubwa wanasema si fardhu ainin, japo ni jambo la muhimu sana, na atakayejaliwa daraja hiyo amejaliwa jambo kubwa sana. Katika Jamiu Tirmidhi kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema innal Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab, hakika yule ambaye katika kifua chake hana chochote katika Qur'ani, kifua hicho ni sawa na jumba bovu. Hadithi haikusema Qur'ani yote. Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab, hakika yule ambaye katika kifua chake hana chochote katika Qur'ani, basi kifua hicho ni sawa na jumba bovu kabisa. Kwa vijana, ukitaka kufuzu katika msafara wako huu mrefu kabisa wa kutafuta ilmu, hakikisha uhifadhi Qur'ani tukufu. Ukihifadhi yote ni neema kubwa sana, ukihifadhi sehemu yake pia ni kheri kubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia waliopewa ilmu katika Qur'ani tukufu. Sikiliza vizuri. Katika suratu Ali Imran, wakati wenye kupinga wamempinga kwamba bana, hapa haiwezekani, ajaala al-alihata ilahan wahida, yani sisi tuna miungu chungu nzima 300 takriban na 60 na bado matatizo yetu hayatatuki. Leo Muhammad anakuja kutuambia eti Mungu ni mmoja. Katika kumpinga kwake uwepo wake, wahdania yake, yani upweke wake, Allah akasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Shahidi nambari moja ya uwepo wake Allah ni nani? Ni yeye mwenyewe Allah, ama sio? Shahida Allahu, ameshuhudilia Allah au ameshuhudia Allah annahu la ilaha illa hu, ya kwamba hapana mola isipokuwa yeye peke yake. Kisha wal malaika, shahidi nambari mbili nani? Malaika. Na malaika pia wameshuhudia kwamba Allah ndiye peke yake na hana mshirika. Kisha angalia, wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Na wenye ilmu pia wameshuhudia, tena wamesimamia kwa uadilifu wa hali ya juu ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah peke yake, mwenye nguvu na mwenye hikma tele kabisa. Kwa hiyo wenye ilmu kufanywa miongoni mwa mashahidi wanaoshuhudia uwepo wa Allah ni fakhri kubwa au si fakhri? Ni sharaf au sio sharaf? Ni utukufu si utukufu? Ni hishma au si hishma? Ni hishma kubwa kabisa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Katika suratu Zumar Allah anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Waambie, hivi wanaweza wakalingana, wanaweza wakawa sawa wale waliosoma wenye kujua na wasiojua? Jawabu ni nini? Anasema innama adatun min adawati nini? Alhasri walqasri, ama sio? Innama, hakika si vinginevyo, yatadhakkaru ulul albab. Haya ya kutofautisha baina ya wenye kujua na wasiojua hawezi kulikumbuka isipokuwa wale wenye akili tu. Bali kuna aya inasema waliopewa ilmu bwana wana daraja yao ya kipekee. Nitaisoma, wewe uniambie sura gani.
Yarfa'illahu alladhina amanu. Yarfa'i fi'lu gani? Mudari'. Ingekuwa rafa'a Allahu alladhina amanu minkum, ingelikuwa rufi'u, yani wamekwisha nyanyuliwa, waqad intaha, sawa eh? Na imekwisha pita. Lakini yarfa'i Allahu alladhina amanu, fi'lu mudari' miongoni mwa vitu ambavyo inajulisha nini? Istimrar. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum, anawanyanyua, maanake ni endelevu eh? Na ataendelea kuwanyanyua Allah wale walioamini miongoni mwenu, sawa eh? Alafu angalia, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu wana nini? Daraja mbalimbali. Ndugu zangu, ilmu ni kitu cha kwanza. Ukija katika Suratul Alaq, Mtume anaambiwa nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyefanyaje? Aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na nini? Pande la nyama eh? Au la damu? La damu eh? Eti Sheikh, la damu la nyama? Pande la damu, sawa eh? Iqra wa rabbukal akram, soma tena na Mola wako ni nani? Alladhi allama bil qalam, ndiye aliyefundisha kwa nini? Kwa kalamu. Kalamu. Kalamu ina falsafa kubwa sana vijana. Waarabu wanasema ma kutiba qarra, au sio? Wama hufidha farra. Mlikumbuka hii kaida? Hebu sema ma kutiba qarra, Kitakachoandikwa kitatulia kwenye, kitakwepa, kipotei, sawa eh? Wama hufidha farra, kitakachohifadhiwa pasina kuandikwa rahisi kufanyaje? Kupotea. Ndio maana kalamu imetajwa, ina umuhimu wake. Ukimwona mtu anasoma pasina kuandika hawezi kujua huyo. Ushahidi, alladhi allama bilqalam, Allah ndiye aliyefundisha kwa nini? Kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yale asiyoyajua eh? Katika suratu Nun, Nun, malizia, Allah anaapa kwa kalamu na kile wanacho, manake kalamu na kile kinachoandikwa kwa kutumia kalamu. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, Al-Imamu al-Bukhari wakati anatafsiri aya katika suratu Muhammad, aya inayosema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Fa'lam, fi'lu gani? Anaagizwa Mtume, anaambiwa fa'lam, jua wewe, fa'lam, elewa wewe, fa'lam, fahamu wewe, fa'lam, tambua wewe, fa'lam, soma wewe ujue, annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Baada ya kujua, wastaghfir Lidhambika walilmu'minina walmu'minat, kisha utake msamaha kutokana na madhambi yako na madhambi ya waumini. Al-Imamu al-Bukhari anasema fabadaa bililmi qabla alqawli walamal. Allah ameanza na ilmu kwanza kabla ya kauli na matendo. Kati ya kauli na matendo na ilmu, kipi kinachotakiwa kutangulia? Ilmu kwanza. Ukishajua ndipo utende, sawa si sawa? Ukishajua ndipo useme, sawa si sawa? Lakini kuonyesha kwamba ilmu ni kitu kikubwa sana, ikiwa hatujui kitu, tumeambiwa twende kwa nani akatujulishe? Wenye ilmu, sawa? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu, wenye kujua, ikiwa nyinyi hamjui. Lakini kati ya anayejua na asiyejua, yupi rahisi kumjua Allah na kumwogopa Allah? Mwenye kujua, eh? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomwogopa Allah katika waja wake ni nani? Ni wale wasomi, eh? Wenye kujua, maulama, ama sio? Kwa nini imekuja innama yakhsha Allaha? Innama yakhsha Allaha, Allaha ni fa'il au maf'ul hapa? Ni mtenda au mtendewa? Kwa hiyo tunaposema innama yakhsha Allaha, manake hakika si vinginevyo wanaomuogopa Allah. Allah anakuwa mtendewa kwa sababu yeye anaogopwa na yeye wala haogopi, eh? Min ibadihi alulama, wanaomwogopa Allah miongoni mwa waja wake ni nani? Ulama imekuja alulamau au alulamaa? Alulamau, sawa. Je, ingekuja hivi? Yani natoa mfano, innama yakhsha Allahu min ibadihi alulamaa, ni kosa si kosa? Tena inaweza ikawa kufru, waliyadhu billah. Tafsiri yake itakuwa hivi: hakika si vinginevyo Allah anaowaogopa katika waja wake ni wale wasomi. Allah anamwogopa mtu? Hamwogopi mtu. Kwa hiyo ukijua lugha ya Kiarabu na kawaidi zake zitakufanya ujue vitu vingine namna ya kuvisoma. Abdullah ibn Abbas siku moja alimsikia mtu anasoma katika suratu Tauba, wa adhanun min Allahi wa rasulihi wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi, au sio? Yawma alhajji alakbari anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu, sawa eh? Kwamba na tangazo kutoka kwa Allah na mtume wake siku ya hija kuu. Tangazo lenyewe linasemaje? Hakika ya Allah na mtume wake kuanzia leo wako mbali na washirikina, sawa. Huyu bwana akasema anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Ibn Abbas akamwambia jaddid imanaka faqad kafarta, karinyu imani yako, umekwisha kufuru wewe. Kwa nini? Kwa namna alivyogeuza aya alikusudia hivi, Allah yuko mbali na washirikina na pia yuko mbali na mtume wake. Kweli? Wallahi kweli Allah yuko mbali na mtume wake. Kwa hiyo vijana, mambo madogo madogo haya kidogo mupate kuyakumbuka na kuyafanyia kazi. Tuna swali saa ngapi hapa? Saa 2:15 eh? Taib.
Wenye ilmu ndio wenye kujua thamani ya Allah, na wenye ilmu ndio wenye kujua thamani ya kitabu cha Allah. Katika Suratul Isra, Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia wenye ilmu, anasema innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna lilazqani sujada, hakika wale waliopewa ilmu, sawa, pindi watakaposomewa hii Qur'ani wanaanguka kifudifudi, kufanyaje? Kusujudu. Yakhiruna liladhqani sujada, alafu wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Vijana, siri ya ilmu nataka nikukumbushe kupitia kwa al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, imamu mkubwa kabisa. Al-Imamu Shafi'i ana kitabu chake kinaitwa Diwanu al-Imami Ash-Shafi'i. Nani anacho hicho kitabu? Na kuhusieni kwa kuwa mnafunga maahad kesho, mkirudi majumbani katafuteni kitabu hicho Diwanu al-Imami Shafi'i. Kitabu kidogo, Dar es Salaam hata shilingi 5,000 haifiki. Msio kafikiri mapesa mengi, yani ni pesa ndogo sana. Humo ndani ana mashairi, ana maneno ya hikma, yani subhanallah, ni mafundisho tosha kabisa. Anawasemesha wanafunzi wenye kutaka ilmu wajue kwamba ili upate kuwa msomi mkubwa zingatia mambo sita. Anasema, akhi lan tanala alilma illa bisittatin, e ndugu yangu, kamwe hauwezi kupata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Tega sikio. Jambo la kwanza anasema dhakaun. Dhakaun manake nini? Werevu, eh? Uwe na kichwa chepesi cha kuelewa. Wasomi wa upande wa sekula wao wanakuambia uwe kichwa. La kwanza hilo, eh? La pili akasema wa hirsun. Hirsun manake nini? Kuwa na pupa, kuwa serious. Dhakaun wa hirsun. Kisha la tatu akasema wajitihadun, na uwe na jitihada. Man ijtahada wajada, waman zaraa hasada, waman zaraa hasada. Na mwenye kufanyaje? Mwenye kulima hufanyaje? Atavuna tu. Mwishoni mwa suratu Al-Ankabut Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale watakaojitahidi kwa ajili yetu katika dini yetu hii tutawaongoza katika njia yetu. Kwa hiyo lazima uwe na jitihada, eh? Jambo la tatu akasema wa bulghatun. Akasema nini? Bulghatun, tafsiri rahisi kwa mujibu wa wengi katika wanawachuoni, angalau uwe na chochote cha kupozea njaa yako. Umenielewa, eh? Uwe na chochote cha kuweza kukidhi mambo yako madogo madogo. Yani unatoka nyumbani kuja kusoma, wenzako wanapanda mabasi, wewe unapiga ngoko. Unajua ngoko? Sawa. Wenzio wana 500 500 mfukoni au 1000 1000. Wakati wa break ananunua juice kidogo, kipande cha muhogo, wewe huna chochote. Hali ni ngumu sana. Automatical utakuwa umeathirika kinini?
Tayari wewe una njaa, ni ngumu sana kupata ilmu. Hajasema uwe na pesa, kasema angalau uwe na kitu cha kupozea yale mambo yako madogo madogo. Na nyinyi hapa katika Darul Ulum hamuna sababu ya kutosoma. Hapa si mnakula jamani? Si boarding hiyo? Sasa kwa hiyo kisingizio hakuna hapa. Kwa hiyo anasema wabulghatun, jambo la nne. Jambo la tano anasema wasuhbatu ustadhin, kuambatana, kuwa pamoja, kuwa na ukaribu na mwalimu. Wangapi hapa wana ukaribu na walimu? Mkono juu tuone, usidanganye. Shekhe, miongoni mwa mambo yatakayokurahisishia wewe kujua, lazima uwe na ukaribu na walimu. Kwa sababu Imam Shafi'i huyo huyo anasemaje? Kawaida ya mwalimu na daktari, wote hawa wawili wana tabia moja, hawako tayari kukupa nasaha zaidi, ushauri zaidi, msaada zaidi, ikiwa hautoonyesha ishara za kuwatukuza na kuwakirimu. Kwa hiyo ukaribu na mwalimu itakupelekea, mwalimu anaweza akakupa muda wake wa ziada kukusaidia, kwa sababu amegundua wewe ni kichwa, ni genius, yani una dhakaun, lakini pia una hirsun, una pupa ya kutaka kujua. Kwa hiyo mwalimu, na una ijtihadun, una jitihada, mwalimu na yeye atakuweka karibu tu. Kwa hili jambo la ngapi? Na mwisho akasema watulu zamani, watulu zamani, na upate faragha, muda mrefu wa kuchukua ilmu. Anasema tamannaita an tumsia faqihan duna mashaqqatin, kitu kama hicho. Yani mtu unatamani umeamka asubuhi tu umeenda kusoma, jioni ushakuwa mufti. Hili jambo haliwezekani. Walaysa iktisabu almali duna mashaqqatin wa'lam bi anna aljununa fununu. Mmoja wasemaje anasemaje? Ta'allam ta'allam falaysa almar'u yuladu alima, soma, hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa anajua. Walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu, na mtu mwenye elimu yani si mjinga kama alivyo ndugu yake. Inni raaitu kabira alqaumi la ilma indahu, anasema mimi nimeona wakubwa wa watu, wakubwa katika familia, wakubwa katika maeneo, hawana ilmu, lakini ni mkubwa akapewa cheo. Saghirun idha iltaffat alayhi almahafilu, pamoja na ukubwa wake, siku kikiwa na jambo kubwa, kama ni hafla, kama ni nini, mkubwa wewe njoo uongee kuhusu umuhimu wa ilmu, au pana msiba njoo uongelee uzito wa umauti, hawezi kusema. Kwa hiyo jambo la kwanza tumesema Alimamu Shafi anasema akhi lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayani, ama sio? Ndugu yangu, hauwezi kupata ilmu isipokuwa kwa mambo sita, nitakuelezea ufafanuzi wake kwa mapana kabisa na marefu. Akasema jambo la kwanza dhakaun, maana yake nini? Alafu akasema jambo la pili wa hirsun, maana yake nini? Akasema jambo la tatu wajitihadun, maana yake nini? Akasema jambo la nne wabulghatun, maana yake nini? Angalau uwe na chochote cha kupunguza ile kupooza njaa ulionayo, eh? Kwa sababu bila njaa kitu hakipandi bwana. Vijana wa Dar es Salaam wanasema ukiwa na njaa moja haikai, mbili haikai. Hii jambo la nne. Jambo la tano akasema wa suhbatu ustadhin, maana yake nini? Ukaribu, uswahiba, kuambatana na mwalimu, kuwa naye muda wote. La mwisho akasema watulu zamani, maana yake upate faragha ya kusoma. Ukimuuliza hapa Sheikh Abubakar mpaka umefikia hapo ulipofika, atakwambia nimesoma mutawassit. Sisi kule wakati huo tunasoma tulikuwa tunaita idadi, ama sio Sheikh?
Haya, amesoma thanawi si miaka mingapi, akaenda akasoma chuo miaka mingapi, kuja kujumlisha umri wako wewe huo. Sasa wewe unataka miaka miwili tu basi ushakuwa mufti. Haiwezekani bwana, haiwezekani kabisa. Nihitimishe kwa maneno mazuri sana ya bwana mmoja anaitwa Abu Ishaq al-Albairi. Alikuwa na mtoto wake anaitwa Abu Bakar. Alimuhusia wasia mrefu sana. Kwa kweli ni wasia ambao ukihifadhi pengine utakuwa umehifadhi juzu 5 labda. Na maneno magumu kweli kweli kaanza nayo. Akaanza akasema, tafuttu fuadaka al-ayamu fatta watanhitu jismaka as-saatu nahta watad'uka al-manunu du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta araka tuhibbu ursan dhata ghadrin abatta talaqaha al-akyasu batta. Akaenda akamwita Aba Bakrin da'awtuka law ajabta ila ma fihi hadhuka law alimta ila ilmin takunu bihi imaman muta'an in amarta wa in nahaita ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الصراط إذا ضللت وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت هو العضب المهند ليس ينبو تصيب به مضارب من أردت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص به كفا شددت. Maneno marefu sana, nichukue pati ndogo katika maneno hayo. Aba Bakrin da'autuka law ajabta, ewe mwanangu Abu Bakar, ninakuita mimi, lau ungenisikia na ukanijibu. Ila ma fihi hadhuka law alimta, nakuita na kulingania na kuita katika jambo ambalo lina heshima yako wewe lau ungelijua. Jambo gani? Ila ilmin takunu bihi imama, nakuita njoo ujifunze ilmu itakayokufanya wewe imamu na kiongozi. Muta'un in amarta wa in nahaita, nakuita mwanangu njoo usome ilmu itakayokufanya utafikia pahala na siku utakuwa unaamrisha na unakataza na watu watakusikiliza kwa sababu una ilmu. Wayajlu ma bi'ainika min ghashaha, ilmu itakayokuondolea utando utando katika macho yako. Wayahdika sirata idha dalalta, ilmu itakayokuongoza katika njia pindi utakapopotea. Watahmilu minhu fi nadika taja, na ilmu itakayokufanya wewe uvae kofia ya taji, kofia za heshima zile za wafalme, kabla hata ya kufikia ufalme huo. Wayaksuka aljamala idha araita, na kuita mwanangu njoo usome ilmu ambayo itakufanya wewe ikuvishe vazi la heshima litakalofunika aura yako na uchi wako. Akasema huwa al'adhbu almuhannadu laysa yambu. Sasa angalia kinachofuata, tusibu bihi madariba man aradta. Ilmu anasema ni silaha unampigia yoyote umtakaye. Wa kanzun la takhafu alayhi lissa, ni khazina ambayo humkhofii hata mwizi kukuibia. Ushasikia e bwana we, pametokea uwizi juzi bwana. Ehe bwana, Sheikh Abubakar hapa, shekhe wetu wa mkoa bwana, wamekuja wezi bwana, wamemuibia ilmu zake zote, hata kusoma alifu hajui, kaibiwa ilmu. Ushawahi kusikia habari hiyo? Hivi ushakusikia mtu kashakuiba ilmu kwenye kichwa cha mtu? Anamwambia ni khazina ambayo wala humhofii mwizi kukuibia. Kweli si kweli?
Akasema yazidu bikathrati linfaqi minhu, ukitaka iongezeke ilmu yako inaongezeka kwa kuitoa kwako, kufundisha kwako. Wayanqusu in bihi kaffan shadatta, na inapungua ikiwa utakunja mikono yako, utakuwa bakhili kuitoa hii ilmu. Khafifu lhimli yujadu haithu kunta, ni mzigo mwepesi utakuwa nao popote utakapokuwa. Wewe ushakumwona mtu unaambiwa kahifadhi msahafu wote, kahifadhi Riyadhu Salihina yote, kahifadhi arbauna Nawawi yote, alafu akawa anatembea hivi. Eh bwana, vipi? Ah bwana, hapa na Riyadhu nina arbauna na msahafu mzima. Ushakusikia hivyo? Mzigo mdogo mwepesi, kweli si kweli jamani? Na kuhusieni sana, pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuwe serious, tusome ilmu. Zingatia haya mambo sita niliyokutajia kwa haraka haraka ya Imamu Shafi'i, yatakusaidia biidhnillahi taala. Mwisho kabisa, mada yetu, nani anakumbuka kichwa cha habari?
Mada yetu ni
Jambo pekee
jambo pekee ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Allah alimfundisha Mtume amuombe azidishiwe.
amemwagiza amuombe amzidishie. Nimesema Allah amemwagiza mtume ndani ya Qur'an aombe vitu vingi, ajikinge na majini, mashaitani, aombe siku ya kiyama amweke katika daraja moja kubwa. Lakini aya pekee iliyosema muombe Mola wako akuzidishie, kitu cha kuzidishiwa ni kimoja tu, kamwambia omba akuzidishie, ni kitu gani? Ilmu. Kwa maana hiyo, manake ni kitu cha thamani sana, eh? Tusome, tusikate tamaa, na Allah atakusaidieni.